Tulikuwa tunataka kufahamu lengo la huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunatakiwa tuishi vipi?
Lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu kuwa wacha Mungu, ndo lengo, kwa sababu huwezi kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu mpaka uwe mcha Mungu.
Naam.
Lengo la swaumu watu wawe wacha Mungu, alafu ibaki athari, yani ibaki athari nyuma yake. Ikiondoka Ramadhani ubakie kuwa umeshakuwa mcha Mungu tayari, kama vile unavyoona Mtume Muhammad alisema, fa in qatalaka ahadun au sabbaka faqul lahu inni saim, akikutukana mtu au akakuchokoza mwambie mimi nimefunga.
Okay.
Na kustahimili kunatakiwa katika mwezi wa Ramadhani.
Kustahimili.
Kustahimili yani kusubiri, uwe mvumilivu, maana hasa macho
Eh.
Lakini macho hayana pazia, she.
mtihani, macho maana yakiona yanaupa taarifa moyo, bana, huku nje mimi naona kitu cha kawaida.
Sasa tunafanyaje yani kuweza kudili pia na hayo macho ambayo hayana pazia? Uko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini macho yanaona, taarifa inakuja kwenye ubongo, inakuja kwenye moyo na sehemu nyingine za mwanadamu.
Hatujamaliza, moyo huo unayauliza macho, sasa mimi nitampataje wewe? Basi macho yanamwambia tutamwambia alomzoea, ndo ule ulimi sasa.
Ala.
Mm.
Kwa ulimi nao?
Ndo ulomzoea huyo mtu.
Ulimi nao.
Kwa hiyo
Ala.
Ambao unaweza kuzungumza naye.
kuna vitu yani macho usipoyachunga yatakusababishia hatari. Maana anasema bwana mkubwa mmoja, fa nadharun, kutazama, kitu cha kwanza hicho.
Ndio.
Thumma ibtisamun, kisha kutabasamu baada ya kuonana na yule mtu.
Mm.
Thumma tahiyatun, kisha kuamkiana, salamu hiyo.
Ndio. Salamu
Thumma miadun, kisha baada ya kusalimiana mkazungumza, mnaweka ahadi ya jambo fulani. Thumma liqa'un, kisha mnakutana. Thumma fi'lun, kisha mnatekeleza mlichokusudia. Kwa hiyo kuna wasail, kuna njia za kupita.
ya kupita.
Hizi njia ndo hatari zaidi kuliko tendo lenyewe. Kwa hiyo tunaambiwa uzinifu umegawanyika katika mafungu matatu.
Ndio.
Kuna zina lams, zina al-ain, zina lams na zina dukhul.
Hebu tuanze na ya kwanza hiyo.
Kuna zina ya macho,
Zinaa ya macho.
Kutamani.
kuangalia kwa tamaa.
Ni zinaa hiyo. Tutatoboa kweli hiyo?
Alafu kuna zina lams, zina ya kugusa mtu,
Ulishaona ukatamani, alafu ukagusa.
alafu unagusa. Sasa kuna hii ya pili.
Ya pili.
Ya tatu ndo zina dukhul, zina ya kitendo.
Dokor.
Kwa hiyo hizi mbili hizi zinasababisha ile ya mwisho.
Kwa kwanza macho, kugusa, mwisho unaenda kutekeleza.
Ndio.
Kumekuwa na utamaduni, shehe, wa vijana wengi ambao wako kwenye mahusiano, hawajaoana, wako kwenye mahusiano. Ikiwa inakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanapeana break hivi. Huyu anakwenda kufunga na huyu anafunga, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mahusiano yao yanarudi tena. Hii imekaaje kidini?
Ni nzuri kidogo. Yani maana yake wameleta heshima.
Kivipi? Okay.
Wameleta heshima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani mwezi ambao unaona hata Wakristo wanaufurahia.
Ndio.
Yeah.
Ni mwezi wa ajabu kabisa. Maanake mpaka Wakristo wanafurahia, na wale Waislamu walevi walevi hauwaoni tena kwenye mabaa.
Ndio.
Mm.
Mabaa yanakosa watu.
Nchi imetulia.
Kwa hiyo hata serikali inapata amani pia. Wahalifu wanakuwa hamna sana katika mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi wa ajabu sana.
Lakini
Kampani inakuwa haipo. Ujue sisi nchi yetu Waislamu na Wakristo wanaishi vizuri.
Ndio. Najua.
Na ni marafiki wakubwa. Sasa ukiona wenzako wamefunga, naona bwana bora na mimi nikae. Sana sana nivae kanzu nikadoe futari.
Ndio.
Kwa hiyo shehe, mkiwa mmefunga sasa, labda mimi niko kwenye mahusiano na mwenzangu, tukaingia kwenye mwezi mtukufu, tutasema sasa tu break kama Oscar alivyouliza.
Ndio.
Haturuhusiwi hata kuwasiliana kabisa mpaka huo mwezi uishe, au tutawasiliana tu kama kawaida, lakini kuna vitu ambavyo hatutaki kuzungumza. Kuonana sawa, tunajua hatutaonana.
Kabisa hata
Kuzungumza, kuwasiliana nayo inakuwaje?
mnawasiliana. Mfano labda Muislamu ana mchumba wake,
Ndio.
anawasiliana naye, isipokuwa kulala pamoja na nini, vitu kama hivyo, ndo mtihani.
Ndio. Lakini kumekuwa kuna kitu kingine shehe ambacho kiko hapo hapo, na hii ni hasa kwa wadada. Huduma nyingine zote mwezi mtukufu wa Ramadhani zinasimama kuweza kupisha, lakini bado wanaomba hela ya iftar, mahitaji mengine, abaya.
Ndio.
Yaani huduma nyingine yeye kasimamisha, lakini bado wadada wanaomba pesa.
Ndio.
Akiomba pesa ya kununua iftari, abaya na vitu vingine, hii imekaaje kiimani?
Ndio maana tukaambiwa tufanye haraka ya kuoa. Yaani mwanamke ukimchumbia ufanye haraka ya kuoa kabisa.
Ndio.
Shehe, hapo hapo unaweza ukalala na mkeo wakati unaswaumu
Usiku.
usiku.
Mchana huruhusiwi. Na ukiteleza mchana ukatenda ile tendo, unatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo. Ndo adhabu yake. Au ulishe maskini 60.
Maskini 60 wakati wa mfungo unaendelea.
Hiyo ni fidia, yani
Yaani mwezi wa Ramadhani unamalizika, alafu ndio unaenda kufidia.
ndio.
Unalipizia.
Na ukiamua kulipa kwa kufunga, basi umefunga siku 59. Alafu ile siku ya 59 labda ukafungulia au ukafanya jambo lolote, unaanza tena upya siku 60.
Ukateleza tena.
Siku 60.
Kumekuwa na kitu kingine shehe ambacho kimekaa kibiashara, kimekaa kikazi. Naona kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani hata wasanii wetu wengi sana wanasimamisha show. Na kuna namna ambavyo inaonekana kama mtu akienda kuperform kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama jamii haimtazami vizuri hivi. Lakini wamekuwa watu ambao wanajitokeza kwenye public na wanasema kwamba asipoenda kufanya show kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata hiyo iftari yenyewe anaikosa.
Katika Uislamu
Ndio.
kuna taratibu maalum. Yani mfano huwezi kumchukua kuku ukampiga rungu alafu baadaye ndo ukamchinja. Yani unamua kwanza yule kuku, alafu baadaye ndo unafanyaje?
Unamchinja.
Unamchinja.
Unamchinja. Hiyo bado hujachinja ba. Yani umekula kibudu. Yani umekula nyama iliyokufa yenyewe. Yani umekula ndege aliyekufa mwenyewe au mnyama aliyekufa mwenyewe.
Una maana gani? Sijaelewa hapo bado.
Utanielewa tu.
Tutaenda polepole mpaka nielewe. Huyu ni msanii. Amepata show anatakiwa kwenda kufanya Mwanza. Apate milioni 10, apate riziki. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Huyu mtu akienda kuperform hiyo show apate riziki na familia yake, kuna kosa lolote kiimani anakuwa amelifanya?
Kabisa.
Ala.
Anayo makosa. Kwa sababu kuna vitu unajua, mfano mimi nimeweka mziki hapa napiga,
Ndio.
kuna vitu vingi vitajitokeza.
Ndio.
Watakuja watu, watakunywa ulevi,
Ndio.
watafanya zinaa, kwa hiyo source inakuwa nani?
Yeah.
Wewe.
Muziki.
Ni mimi.
Oh.
Nadhani umeelewa vizuri zaidi.
Nimechukua muda kuja kuelewa huko anachokisema.
Kunikuta Ramadhani Ulaya, na kule kuna wakati kama mwezi wa 6 hivi jua linazama saa 5. Vipi hiyo inakaaje? Na wanasema tufuturu muda gani?
Unatakiwa ustahimili tu. Yaani popote unapokuwa unatakiwa ufate mazingira ya ule mji.
Kwa kama ni kufuturu
Mfano huko South Korea huko tumepishana masaa 6. Marekani tumepishana sehemu nyingine kule tumepishana masaa 8. Sasa watu wanapata shida, anafunga mtu masaa 18.
Okay. Mm. Mm.
Lakini Sheikh, kumekuwa pia na utamaduni wa baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa kwa changamoto hiyo au utofauti wa majira na masaa, wamekuwa wakihama. Mtu anatoka kwenye mahali ambako atafunga kwa masaa 18, inabidi asogee sehemu ambako atafunga masaa 9 10 aweze kufuturu.
Bora kama muda nao na wasaa nao, bora. Yaani bora aje Afrika au aende Uarabuni huko, bora kuliko kuishi unafunga masaa 18.
Ndio.
Hiyo ni hatari sana.
Na sasa kuna advantage nyingine wakati wa baridi, ikitokea Ramadhani imeangukia wakati wa baridi, jua linazama hata saa 9 mchana alasiri. Tunafanyaje?
Naona kazi hiyo.
Unafuturu kuna
Likizama jua unafuturu.
hata kama ni saa 9.
Eh.
Maana min tulu'i al-fajri, min tulu'i al-fajri ila ghurubi shams. Tumeambiwa tufunge kuanzia inapochomoza alfajiri mpaka linapozama
Jua.
Mm.
jua. Kwa hiyo kama imetokea hata saa 7 mchana, saa 8 limezama jua, unafuturu.
Mm.
Ndio.
Na ile labda unatoka tu unajua ulikuwa umelala unaangalia unaona mbona jua silioni hili. Kumbe sasa jua limeingia kidogo kwenye mawingu, yani saa 8 hilo.
Hiyo
Hiyo tutakufanya makusudi.
Wazee wa kubeti vipi huu mwezi? Wale wa kamari.
Wale wakamari hawaruhusiwi wale.
Bwana unabeti nini? Mbona?
Wale wakamari hawaruhusiwi wale.
Eh.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Yani kuhusu kunywa ulevi na kucheza kamari.
Mm.
Qul, wajibu hivi, yani anamwambia mtume wake Muhammad, qul, waambie, fihima ithmun kabir, katika vitu viwili hivi kuna madhambi makubwa, wa manafiu linnas, na kuna manufaa kwa watu.
Mm.
Watu wanapata mzigo mle.
Mm.
Ukiuza pombe unapata mzigo,
Ndio.
Mm.
na ukicheza kamari unaweza kubahatika ukapata mzigo. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhambi yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Mungu anasema. Sijui umeelewa?
Mm.
Ndio.
Ndio.
Mm. Mm. Okay.
Kumekuwa na utitiri wakati mwingine wa ndoa za mkeka, na hasa kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani zimekuwa pia zikitokea. Hizi ndoa zinasaidia kiasi gani kuwafanya waumini wa dini ya Kiislamu watu kuwa wananchi bora kwenye mazingira ambayo wanaishi?
Ndoa vyovyote itakavyoitwa, ikiwa zimetimia zile shuruti, yani masharti yake ikiwa yametimia, ndoa tu hiyo, hakuna mushkili.
Ndio.
Lakini ya mkeka shehe, unajua inakuwa ghafla, labda mwanaume hataki, lakini ndo akakutwa na mtoto wa mtu, ita shehe, zile zinatambulika.
Ndiyo inakuwa ghafla, sawa, lakini kisheria anaulizwa yule anayeoa na anaulizwa anayeolewa.
Mm.
Akisema hataki, haiwezi kuozeshwa, haiwezi kupita ndoa.
Basi ndoa nyingi za mkeka nyingine zilifanywa huko, sisi mimi nimekaa pwani huko, hazikuwa sawa.
Sio za kulazimishwa hizo.
Hiyo ni makosa.
Manake anashikwa tu mkono, anaambiwa bwana, huyu mke wako ina nani, basi nitolee.
Ndoa ina nguzo zake 5. Chukua hiyo leo. Yaani nguzo maana yake ni kama vile masharti au misingi.
Misingi.
Mm.
Ndio.
Bila hiyo ndoa hakuna.
Hakuna ndoa.
Nguzo ya kwanza ya ndoa, azauju wa an yakuna radhiya, apatikane mwenye kuoa na aridhike. Hiyo ya kwanza. Pili, azauja wa an takuna radhiya, apatikane mwenye kuolewa na aridhike.
Ya pili hiyo.
Ya pili hiyo.
Ndio.
Ya tatu, ashahidani, mashahidi wawili wawepo.
Wawepo.
Nne, ijabu wal qabul, kujibu na kukubali.
Mnaulizwa.
Okay.
Wakati unaulizwa umekubali kumuoa na wewe unasema nimekubali.
Kubali. Ndio, nimekubali.
Ya mwisho, idhnul wali, idhini ya mzazi. Fankihuhunna biidhni ahlihinna.
Kutoka hapo ndoa halali.
Kinyume cha mambo haya ndoa hakuna.
Ndoa hakuna.
Kwa hiyo huwezi kumlazimu.
Sasa shehe, tukirudi kwenye kutazama zile ndoa za mkeka, kwa sababu wewe ni mzazi wangu, uko hapo nyuma na kijana wako unaona kama narukaruka tu, wewe na kuozesha, unakuta kijana anasema ndio ni ya maneno, lakini kwenye nafsi yake haikuwa ndio kwa sababu hakuwa na utayari.
Ndio sasa kwa upande mwingine
Ndio.
Hapo hapo shehe, tutarudi kwenye upande mwingine.